Kinakabiliwa na changamoto za kifedha licha ya juhudi za kujikwamua kutoka lindi la matatizo yaliyokikumba chuo hicho miaka ya hivi karibuni. Uongozi wa chuo hicho ukisema kuwa utahitaji angalau shilingi bilioni 10 kulipa madeni yake na kuwa na uhuru wa kifedha. Elizabeth Mutuku na taarifa hii.
Wakiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu, viongozi wa chuo kikuu cha Moi wakiongozwa na naibu chansela Profesa Kiplangat Kotut wanasema safari ya kubadili chuo hicho kurejea katika hadhi yake imeanza, japo changamoto si haba.
The chairman of the council.
Kotut na wenzake wakiwaambia wanakamati hao kuwa katika safari ya mabadiliko watahitaji angalau shilingi bilioni 10 kulipa madeni ya zamani na ambayo imesalia kizungumkuti.
Deficits from 2014, and this year we were projecting that the total deficit would actually go to 10 billion. But with the recent intervention that we just received, this is going to be revised and it will come down. Maybe it will be around 9 billion. So we are still in the red in terms of accumulating deficit.
Wabunge walimtaka kuweka mambo paruanja, huku pia akiambia kamati hiyo kuwa hawana budi ila kuendelea kupunguza wafanyikazi ambao pia ni mzigo mkubwa. Asilimia 81 ya mapato ambayo ni milioni 383 inaelekea kulipa mishahara.
The government and this committee have resuscitated this university and given you an opportunity to turn it around. If you look at today, together with your management team, if you look at today, what is still pending and how much overall? Because you've said in your statement, last statement, that this year I will turn around. That means you break even.
Transparency and honesty on the actual situation of the university, it's important that you open up to us. So don't cherry pick. So you should have included all these matters so that we know really what is your position and what can be done.
Sustainability, as you know, our liquidity level are still very low, and as members have alluded to, is that we're still appealing for more support. Issues of pending bills, especially those that are before the Pending Bill Verification Committee, are still one of the key issues that will still feature in the OAG report, because these matters require a progressive approach to addressing them.
Viongozi wa chuo hicho wanasisitiza kuwa watahitaji bajeti ya shilingi bilioni 1.9 ili kujikimu kwa mwaka huu wa kifedha, wakisema kuwa mapato yao yamepungua pakubwa, kwani pia idadi ya wanafunzi imepungua kutoka 40,000 hadi 13,000. Ni jambo ambalo limeathiri shughuli za kila siku, japo wana matumaini ya kuongeza idadi hiyo mwaka ujao, wakipania kupata wanafunzi 10,000.
Of restoring confidence. You have not restored confidence to the public on the issue of procurement and even programs that are running there. What are you doing? What are the tangible achievables?
So the university has been able to pay salaries for the period 2025-2026 up to date. So, Chair, the issue of deductions falling behind, we have been able to sort out that one, Chair. So going into this year, Chair, the challenges will still be there, but the university is expecting to have a higher number of students, Chair.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine, mtazamaji.